Sasa mambo yenye unaniletea na mtoto wako haumbonako, unakuja kwa madhabahu mkiwa uchi.
Mimi nilikwambia wewe uombee huyu mtoto.
Sijakataa.
Lakini sababu nini, mimi nataka umuoe, ukae naye uendelee ukimwombea kila siku.
Nono manye ko, mimi ni pastor. Mimi ni pastor ambaye naombea watu wakitoka mapepo, wanatoka mapepo.
Huyu ni pastor aina gani anavaa hadi slippers wewe? Ah.
Ah, wacha, wewe, ndio nikwambia uheshimu watu.
Unaona mtoto wako mapepo yenye namuongoza. Do you understand?
Ndio naelewa, lakini sasa wewe ndio kazi ni yako.
Mapepo ni zako. Baba mapepo ni zako.
Wewe usiniite baba, niite pastor.
Baba mapepo ni zako.
Ndikukupa.
Pastor aina gani anavaa hadi slippers?
Ndampige kwa ndamuchapie kwa madhabahu.
Wewe sikiza, sikiza.
Mi huwezi nichapa. Huwezi nichapa.
Sikiza, wacha kuwa mkali.
Wauleko.
Huyu ndio sasa atakuwa bwana yako. Nimemleta hapa kufanya kuelewana na yeye. Na mimi nimeamua kuanzia leo mimi nikitoka hapa sitoki na wewe.
Na sasa dadi huyo akikuwa bwanangu mi nitaanza aje kuvaa hivi? Na mi sitaki kuacha kuvaa hivi.
Sasa ndio sababu nataka ukae kwa nafasi ndio kufundisha.
Ah. Mi sitaki pasta.
Unajua hii kitu inaweza kuwa
Mi nataka pasta anavaa official. Sitaki pasta anavaa na slippers na majins hapa. Ah.
Wauleko, mimi ni pastor ambaye nimehitimu.
Sema mapasta mwitu wa huko.
Pastor
Pasta Ng'ang'a ama ni pasta yupi huko?
Wauleko, ndio kukupa, nitakupiga na microphone.
Pasta Ng'ang'a.
Baba, huyu ndio umeleta ati aoe dada yangu huyu.
Ndio.
Huyu.
Sasa ona dada yako.
Huyu hata mimi mwenyewe niko smart kushinda. Wa eh?
Yeah. Unaweza chukua msichana amevaa hivi?
Wa.
Nachukwanga nikiwa deliver na watoa diamond.
Ati huyu ni pastor?
Ukiwa deliver na mimi ulishanitoa. Umesema diamond ama demons?
Papa amuka kuwa papa amuka juu.
Umesema diamond ama demons?
Na watoa diamonds.
Demonos. Pastor, daddy unaona pastor anaita diamond ati demons, sijui dia demons.
So
Pastor, excuse me.
Natoanga matimo nyo, natoanga matimo, timon yo.
It's demons. Ah.
Kwa wauleko. Omuka uniletee msichana akiwa sawa sawa. Kemba alikuwa anaimba kwaya gospel, alikuwa anaimba Jehovah worship nini? Worship. Alikuwa anaimba asubuhi.
Hata umejisemea nilikuwa naimba devil worship.
No, siku hizi.
Sasa mimi ile kitu mimi nataka ningependa iwe mwana ni matito sana.
Unajua inakuanga testimony.
Kenya ulombeka pia malei. Ah, sasa ile kitu iko ile iko we kubali we sisi wakati nilikuletea mimi nikakwambia wewe ndio utamwambia yeye ubadilishe yeye, usijali vile yako. Badilisha tu, atabadilika pole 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 pole. Siku ile utakuwa unaimba tu wimbo namna hii, utasikia anaimba nini?
Daddy, kama huyu pastor hawezi enda club na mimi, ani spoil
Ah, club
Hey.
ni shida yake huko.
tena. Hey, riswa.
Kama hawezi enda club na mimi ani spoil ni shida yake. Mimi nataka mtu anakunywa pombe, mtu mwenye ananipeleka club naenda kudance. Excuse me.
Unakunywa pombe kando kando.
Sina masaa ya kwenda kanisa niambiwe ni
Okay.
Niombe.
wewe baba, ni wewe natubu dhambi za. Dhambi nitatubu, tutapatana mbinguni ba.
Ai, mbinguni tunapigana aje sasa?
Pastor yupi ananyonya hadi suti ya shilingi 5?
Kwa sababu umekuja. Umekuja nikuombee na baba yako. Kwa sababu umekuja ndani ya madhabahu. Nonoko, uje nodo mmesiwe. Uje nodo. Umekuja na mmesi. Kwa sababu umekuja na baba yako na kweshi. Ndio hupa nikikuombea unanyenyekea. Alafu mpepo zikikuja unanyenyekea. Hello? Yes, kwa sababu nimekuja. Hapo ni mwana nani kama pepo. Ongeze kwa chisendi, ongeze pesa. So tumefunga mkutano na ataongezea pesa ili tuweze kumwombea. Omwana omulwale ni?
Allah. Allah. Allah.